Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu ameweza kumjibu Mange Kimambi kwa hiki ambacho kaweza kuposti. Zuchu ameweza kumjibu Mange Kimambi kwa hiki ambacho ameweza kukiposti, kwa sababu kupitia akaunti yake Instagram, baada ya Mange Kimambi bwana kule kuwa ameandika ujumbe ambao na amemgusia pia na mwanadada Zuchu kwamba bwana Diamond Platnumz akizaa na Zuchu mtoto atakuwa ni wa ajabu sana, atakuwa ni mbaya. Anasema kwamba kwa sababu Zuchu sio mwanamke mzuri. Akadai kwamba Alikiba pamoja na Baby Sherry wakipata mtoto Alikiba anajua kuchagua wanawake hapo kama wakipata mtoto basi mtoto anakuwa kama mdori, lakini Zuchu akizaa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond hajui kutafuta wanawake wazuri, amemtafuta Zuchu ambaye ni mwanamke mbaya, basi hapo akizaa mtoto, mtoto atakuwa mbaya. Unaona bwana. So hapa alichokiandika ni hiki hapa. Diamond Platnumz, umemwona mwenzio alivyo na test ya watoto wazuri hapo wakizaa mtoto lazima atoke kama mdoli. Wewe nakushauri usisubutu kuzaa na king'ang'a ambaye ni Zuchu. Unaona bwana kwamba mtoto atatoka mbaya. Sasa Zuchu kupitia akaunti yake Instagram ameposti video ambapo alikuwa amefika jijini Arusha ambako wana show yao ya Wasafi Festival. So Zuchu katika hii video bwana akiwa anatembea akaweka huu hapa wimbo.
Mazuri yangu kweli mabaya sikosi,
Anasema kweli mabaya hakosi, kweli mabaya hakosi. Ila acha tuendelee kumsikiliza hapa.
nafsi yangu kweli mabaya sikosi,
Kweli mabaya hakosi.
najua mazuri yangu
Anasema anajua mazuri yake,
mtayasema nikifa.
anasema mtayasema si kwa kifa. Kweli mabaya hakosi, lakini mazuri yake ana uhakika mtayasema si kwa kifa.
Unaniona napambana
Unamuona anapambana kweli kweli usiku na mchana
tabu na dhoruba,
kwa tabu na dhoruba,
nilinde virago vya
anasema ili alinde
walimwengu visinifike ng'o,
virago vya walimwengu visije vikamvika, sijui ndo hivyo.
utadhani wao hawa
Utazani wao hawana mabaya nadhani.
nafsi yangu
Anasema haanguki hata kama mkimsema kwa mabaya, hata kama mseme Zuchu ni mbaya, hata kama mseme Zuchu bwana hana sura, Diamond Platnumz akizaa naye atatoka mtoto sijui waje waje, lakini anasema yeye amechaguliwa na yeye ni mwanamke ambaye anajielewa sana na anajikubali jinsi ambavyo alivyo.
mimi nimechaguliwa,
Kwa hiyo nyie endeleeni tu kusema, lakini yeye bwana anasema anayemtegemea hachoki kuendelea kumbariki na kumlinda, ambaye ni Mwenyezi Mungu tu.
nategemea hatoki.
So anasema hajawahi kushindwa kwa lolote, kwa chochote. So hizo ni video ambazo Zuchu bwana akaweza kuziposti akiwa hapo na Diamond Platnumz. Unaona wamesalimiana na nini, mambo mengine akiendelea, ukaribu ule ambao ulikuwepo na Diamond Platnumz. Sasa hivi naona kama upo upo kidogo, japo hapo karibu na nini, msije mkasema oh mbea sasa, hapana. Ukaribu ule ambao ulikuwa gepo zamani, jamani, walikuwa wanashuka wote kwenye ndege makumbatio na kama yote na nini, lakini sasa hivi naona kila mmoja anashuka kivyake. Unaona bwana, kupeana hai, wanapeana yani najua zile sio zile ya kimahaba kama ambavyo ilikuwa zamani, lakini ndio hivyo. Zuchu anasema kwamba yeye bwana anamtegemea Mwenyezi Mungu tu, yeye bwana anamtegemea Mwenyezi Mungu tu. Hata kama kina Mange Kimambi wakimsema nini na nini na nini, lakini yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu tu. Taka labda nikupitishe hapa kwenye hiki ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza, imekuwa kwaje mpaka Mange Kimambi akaja akaandika ujumbe kuhusiana na Zuchu. Mange Kimambi bwana ameelezea tu kuhusiana na hii issue ya Alikiba, ameelezea kuhusiana na hii issue ya Alikiba na huyu Baby Sherry Akijaribu kumtetea Amina Rikesh kwamba bwana Alikiba inabidi ampe talaka yake Amina Rikesh kwa sababu Alikiba yeye yuko huru na mapenzi yake, Alikiba yeye yuko huru kutoka na watoto wazuri kila kukicha, lakini hataki kumpa talaka yake mwanamke wake wa zamani ambaye ni Amina Rikesh. Ambapo Mange Kimambi amekuja tu na kusema kwamba Alikiba kakaangu, kuwa muungwana basi, si umpe Amina talaka yake ili naye awe free kama wewe. Binti wa watu anahitaji kumove on, kuolewa tena na kuwa na familia yake. Unajifanya ni kwamba unachokifanya ni unyanyasaji na uhuni kwa kiasi fulani. Alafu hii tabia haikufiti kabisa. Yaani umekuwa mshenzi kumzidi Diamond. Mimi kama dada yako na kuomba uwe mstaarabu, malizana na Amina then ndo ufanye haya. Da, mimi kama dada yako nimekubali kuwa deep down in your heart huyu ndo mwanamke unayempenda. Na kwenye app pia niliwaambia mwaka huu mwanzoni kuwa huyu Bibi Sheri ndo mwenye roho ya Alikiba, maana demu hana hata mia. Kiba anamhudumia mpaka chupi, na Kiba kuhudumia mademu sio zake kabisa. That means kafa kaoza kwa Baby Sheri. Na niliwaambia kabisa Nifa anapoteza tu muda kwa Alikiba, anayependwa ni yule mwenzie. Na niliwaambia kinachomsaidia Nifa ni kwa sababu tu ana biashara na vihera vyake mwenyewe, ila on the long run Baby Sheri ndo mwenye roho ya Alikiba. So wala sijawa surprised na hii video na matukio kama haya, ila nachokuomba tu kuwa muungwana basi kwa yule dada wa Kenya uliyemharibia usichana wake for no reason, ukamfanya amekuwa single mother bila sababu. Basi mwacha akatafute kwingine, mpe talaka zake na wewe uendelee na wadada zako wa mjini. Acha kumdhalilisha Amina, yule ni mama wa watoto wako, sio sawa unavyofanya. Anasema kwamba she doesn't deserve this. Mpe talaka yake akae eda aolewe tena, sio haki. Sio hiki kifungo ulichompa huku wewe ukiendelea kumdhalilisha. Anasema kwamba Alikiba hapa ndipo na prove point ya yule anayefanya media tour kudai kuwa ulimuabuse, maana hapa unamuabuse Amina. Hebu jiheshimu Kiba. Anasema tunakupenda sana na ila huu ushenzi hatuwezi kukubali. Akaja akasema Diamond, umemuona mwenzio alivyo na testi na watoto wazuri hapo, akizaa mtoto lazima atoke kama mdoli, ila wewe nakushauri usisubutu kuzaa na king'ang'a.